Kwanza ile shamba una hapa, Mheshimiwa Rais, ni karibu na Dongo Kundu. Kwa hivyo tukifungua SEZ, hao nitajenga manyumba za kukodisha katika hiyo sehemu ya SEZ. Kwa heshima ningesoma majina wale ambao tuwakabidhi cheti vyao, vyeti vyao. Anayefuata, shukran, ni Mwanakombo Juma Ngerenya. Ngerenyi. Oh, okay. Ngerenyi.
Mbona msemi saa?
Ni Ngombe Ngomoyo. Makofi. Afuatwe na Pochi Juma, atachukuliwa. Makofi. Watoto wao wachukua. Yes, yes. Yeah. Shukran.
Kenya ni nchi yetu, tunaipenda, ina umoja. Kenya ni nchi yetu, tunaipenda sana.
Ubarikiwe sana. Yeah? Na msalimiane mkifika nyumbani. Yeah? God bless you.
Gurudumu la gari sawa laenda, nenda mbio wapite wale dokozi, usiwape gari wahenga watalikanyaga. Abiria mwendoni, sote tuko salama.
Well done.
Kizuri ambacho kingetufaa sisi mpaka vizazi vyetu. Lakini kwa leo tu nimeona kama ule mwezi uliokuwa umeshikwa sasa umeachiliwa, ndio hivyo unang'aa. Asante sana, tunashukuru na Mungu akujalie tuendelee hivyo hivyo. Kama kuna kitu ukikumbuka unafanyia wananchi wako. Tuko pamoja.
Tumesema asante.
Tarehe 20 mwezi ujao. God bless you. Na msalimiane nyumbani. Si ni hivyo?
Mheshimiwa Rais.
Walifanya kazi kubwa kupigania nchi hii yetu ya Kenya. Mpaka sasa hivi tumeunda chama ambacho kinaitwa Mwakigwena Previous Singers. Mwakigwena Previous Singers wametunga wimbo wako wewe. Na kushukuru kwa kazi uliyofanya. Umetuletea vitu vingi sana. Hivi vitu umeleta vinagusa moyo wangu, niseme ni nani kama wewe? Ni hesabu vipi? Hapa Kilindini umepeleka mkono wako pale, umepeleka msaada pale. Wewe ndiwe rais ambaye tunaweza kukumbuka katika nchi yetu ya Kenya wa ajabu, kwa sababu yale unayotenda usizani watu hawaoni. Angalia, mimi nilipata habari saa 11 za jioni unatakikana na rais. Tumepanda gari Nairobi saa 5 za usiku, tumefika hapa saa 1:30 za asubuhi. Nilikuwa ni kama naota.
Lile tu ningewaambia mama zangu na mzee Ondego, hizi hati miliki tunazo hapa msiende mkauza tafadhalini. Si ndio rais mwenyewe ndiye amewatunikia? Msiziuze, mziweke ili zije zifaidi watoto wenu na mfanye maendeleo. Hiyo tu ndio ningewapatia ushauri. Na rais mwenyewe, mimi nikiwa pia natoka hapa Pwani, nimemwambia leo tulipokutana na nyinyi, ajenda kubwa ya rais wetu ni kuhakikisha watu wa Pwani wanapewa hati miliki.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima yako, mbele yako ni previous Mwakigwena Choir. Tuko na bishop wetu Mr. Enock Ondego ambaye ndio mwalimu wetu. Kwa heshima yako tumepeana shukrani zetu za dhati. Leo ni furaha, Leo tunashukuru, tunakupongeza rais wetu, ututambue zaidi ya hivi. Kama kuna mazuri mengine pia utufanyie, na kama kuna sikukuu za kiserikali ututambue, tuendeleze talent yetu.
Imefika wakati ya kukumbuka wale ambao wameunda, eh? Na wametoa jasho yao na fikira zao kuunda nyimbo ambazo tunachezea wengine, na lazima pia wapate riziki yao kidogo, si ni hivyo? That is what we want, na najua tutafanya namna hiyo, lakini kwa sasa yangu ni kuwaomba hivyo mlianza, tuendelee, right?